Taala kwa kutujalia uzima wa hai majaliwa. Leo tuko hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa wenzetu walikuwa wamewekwa gerezani. Tunashukuru sana kwamba wameachiwa na tupo hapa hospitali kwa ajili ya kuangalia afya zao. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, waliofanya jitihada kubwa katika kuhakikisha ndugu zetu hawa wanakuwa huru, wanaachiwa huru. Kwa hivyo tumeridhika na tumefurahika sana na swala hili. Hili ndio la zaidi.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Abdalla Saidi Ali, katibu mkuu wa Jumuiya ya Uamsho, na leo nipo hapa Rahma kwa ajili ya kuja kufanya vipimo baada ya kukaa gerezani kwa muda wa miaka 8. Sasa tukashauriana kwamba si vyema ya kwamba kurejea majumbani mwetu kwa hatujui afya zetu, tusiyekuwa tumeathirika na maradhi yote ambayo ya kuambukiza, ikawa yale maradhi unayapeleka nyumbani kwako, ikawa baada ya kuathirika wewe mtu mmoja unaenda kuathiri na watoto na ndugu na mke. Kwa hiyo ili kuweza kuweka salama familia zetu, ndio tumeamua ya kwamba tuje hapa Rahma kufanya vipimo ambavyo vitatuweka sisi kuwa ni tuwe wenye afya njema, ili tukirudi majumbani mwetu tuwe familia iko salama na sio wenyewe tuko salama. Na hili ndio lengo la kuja hapa hospitali ya Rahma.
Kwa jina naitwa Dr. Saleh Mbarak Mazrui. Ni medical director hapa hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani Zanzibar. Leo tumepata ugeni wa waandishi wa habari. Kikubwa ni kwamba wanataka kujua zaidi kuhusu wagonjwa ambao tunawapata, na sasa hivi tunapata wagonjwa ambao walikuwa kifungoni na tunawapata sasa hivi wanakuja kwetu. Kuanzia jana wameanza kuja kwetu, tumepata jana wawili na tunawafanyia vipimo, na hii ni muhimu kwao kwa sababu wamekaa kifungoni kwa muda mrefu na maeneo ambayo waliokuwepo ni maeneo ambayo ni hatarishi. Wamekaa katika sehemu ambayo wapo wengi, na tunajua katika sehemu ambayo kuna watu wengi kuna maradhi ya kuambukiza, na kati ya hawa ambao walikuwa kule wapo ambao wana maradhi ambayo ni kama vile maradhi ya pressure na sukari na mengineyo ambao ni rahisi kupata maambukizi, kwa sababu kawaida wagonjwa wenye sukari immune system yao au ulinzi wa mwili wao una tabia ya kwamba unapungua, kwa ni rahisi kupata maambukizi. Kutokana na hilo, tumeonelea kwamba wale ambao walikuwa kifungoni waje kwa ajili ya kufanya utafiti wa afya zao, na mpaka sasa hivi tumepata wagonjwa wawili, watu wawili waliokuja, na alhamdulillah, tumepima vipimo vyao. Mmoja wapo mpaka sasa hivi tumemuona kwamba hana matatizo yoyote, alhamdulillah. Tunasubiri wengine tuwapime na tuone kama kuna shida yoyote ama hamna shida yoyote. Hile ndo kubwa ambalo mpaka sasa hivi tumelifanya. Shauri yetu waje wapime uangalie afya zao, kwa sababu wanatoka sehemu ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo waje wapime uangalie afya zao, na kama kuna tatizo lolote ligundulike mapema, tuweze kulitibu mapema kabla haijakuwa tatizo kubwa baadaye. Kwani hawa wagonjwa kama hawa wagonjwa wa sukari wapo kwenye risk kubwa kupata matatizo ya figo, matatizo ya moyo. Kwa ni vizuri kujua afya zao mapema ili kujua kama kuna shida ya moyo imetokea ama kuna shida ya figo ambayo imetokea, iweze kutatulika mapema kabla haijakwenda kwenye stage nyingine ya mbali zaidi.